Alhamdulillah, ni surati Al-Hajj aya nambari 26. Ala al-aqali nitachukua kidogo tu katika yale yaliyotusomea kwa ajili ya kuzingatia pia muda. Allah tabaraka wa taala yakulu wa huwa asdaqul qailin wa qawluhu al-haqqul mubin. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al-bayt alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud. Hapa Allah tabaraka wa taala anamkumbusha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sisi wote kwa ujumla. Wa idh bawwa'na, kumbuka ewe Nabii Muhammad pale tulipombainishia li Ibrahima, Nabiyullahi Ibrahima alayhi salam, makana albaiti, kwamba pahala hapa ndipo ijengwe nyumba takatifu. Bawana, mufassirina wanasema bayanna lahu. Baada ya kumbainishia Nabiyullahi Ibrahim makana albaiti, tukamwambia pokea maelekezo, sikiliza nini kinatakiwa. Tahhir baitia litaifin, safisha kwani alla tushiriki bishai. Kwanza ushirikina hapana, lakini maelezo yanayofuata, tahhir baitia litaifin, safisha hii nyumba kwa ajili ya wanaotufu au kwa ajili ya watakaokuja kutufu, walqaimina, na watakaokuja kusimama kwa ajili ya swala, kwani katika swala watarukuu na kusujudu. Kwa nini tumeandaliwa jambo hili sisi Waislamu? Twende tukasimame, tuswali, turukuu na tutufu. Kuna kitu ndani yake tutapata, na mifano imekuja kwa watu wengi wacha Mungu katika hili. Ukimsoma mmoja katika wanawachuoni anaitwa Abdurrahimi al-Bur'i. Yeye wakati anaenda safari ya hija akamaliza, kabakiza maili 50, asabahu almarad, alipatwa na maradhi. Wakati ule usafiri wa kutumia ngamia kama Qur'ani inavyosema, wengine walikuwa wakitembea ya atuka rijala wa ala kulli dhamirin yaatina min kulli fajjin amiq. Kabakiza maili 50, maradhi yanampata. Wenzie wanamuuliza unaendelea na safari? Anasema kwa hali niliyonayo siwezi kwenda. Baada ya hapo wenzie wanaondoka. Kitu alichompa Allah tabaraka wa taala ni kuwaonyesha kule waliko, kawaona kwa macho, na ndio akasema maneno haya, ya rahilina ila mina biqiyadi hayyajtum yawma arrahili fuadi sirtum wasara dalilukum ya wahshati washauqu aqlaqani wa sautu lhadi fa idha wasaltum salimina faballighu minni salam uhaila dhaka alwadi. Na sauti hii waliisikia wenzie, anawaambia mkifika huko mkiwa salama fikisheni salamu.
Waambieni mimi nafia hapa. Kwa kuwa tunazungumza kwa kifupi, tusio wajibu kuchukua maneno yote, tutosheke na hiyo aya moja, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albaiti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baitia lit-ta'ifina wal-qa'imina waruk'i sujud. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilikuwa ni tafsiri ya aya chache hizo zilizosomwa na Sheikh Mahmud Hassan, na huyo alikuwa ni Sheikh Othman Ndaki. Basi baada ya hayo, kinachofuata ni utambulisho